Kuna interview ulifanya redioni ukasema kwamba hakuna timu ambayo inaweza kumnunua Feisal Salum. Timu hiyo ilikuwa inahusishwa ni Simba bwana, na wao wakajibu mashambulizi. Kwanza wamepokea dili la bilioni 20 na kusema kwamba timu ile ina hela, kama wameweza kuingiza bilioni 20 itakuwa kwa Feisal Salum kaka.
Mimi unajua ilichukuliwa out of context na nimeona wametoka mapovu wengi sana mpaka kuna viongozi wakubwa wa Simba wamenipigia, unatudhalilisha, unajua si timu yetu gharama yake halisi kiasi gani. Mimi nilikuwa nasema kuwaonea huruma wao kwa sababu hali halisi ilivyo, sisi hatutokubali dau la chini ya bilioni 2.5.
Bilioni 2.5.
Ndio dau ambao tutaanza kuzungumza. Chini hapo hatuzungumzi, hakuna mazungumzo.
Bei ya juu hiyo kaka.
Na bilioni 2.5 kwa sababu sasa si mahitaji yetu sisi, kwa sababu yule mchezaji sisi tulimnunua kutoka Yanga. Yanga walituwekea masharti kwenye kutuuzia yule mchezaji kwamba endapo tutamuuza, na sio tukumuuza, endapo tutamuuza kwenda Simba, wao wanataka bilioni 1.
Bilioni Yanga hao.
Yanga kama hamtaki je kukubali, si hatuwauziwi mchezaji. Sasa si mchezaji tunamtaka na sisi hatuna nia ya kumuuza. Kwa nini tuogope kusaini huo mkataba?